Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, hope weekend yako imekaa poa sana na naamini kwamba uko vizuri. That's it. Sasa kumekuwa na story ambazo of course sio nzuri sana pia kwa mastar. Of course unaweza ukasema star kwa sababu bwana wake anafahamika sana pia Bongo, kwa sababu ni producer ambaye amefanya vizuri kupitia WCB chini ya Diamond Platnumz. Of course namzungumzia producer Lizer ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa ametengeneza midundo mingi ambayo imefika duniani na imekuwa ikifanya vizuri pia kwenye medias kibao na ina hit ama na hits za kutosha kutokana na midundo ambayo ameibonyeza kwenye mikono yake. Sasa kitu ambacho kimesikitisha ni kuhusiana na kile ambacho kama siku kadhaa zilizopita ama miezi miwili hivi iliyopita ambacho Uchebe alimfanyia Shilole, and of course ikawa ni story kubwa sana Bongo kwa sababu ya kile ambacho alikifanya kikuwa kizuri kwa wanawake, and of course sio kitu kizuri. Sasa Lizer ni kama amefanya hili tukio kwa mara nyingine tena na likatengeneza headlines kibao hapa Bongo mara baada ya kumpiga mwanamke wake ama mke wake, na mwanamke ameomba talaka. Sasa ukitaka kujua ugumu ulipo ni kwamba mwamba tangu ameomba talaka hajakubali kuitoa mpaka sasa hivi. Sasa sijajua ilikuwa kuwaje mpaka ikafikia kwenye hiyo scenario. Karibu sana kupitia Public Media, mimi naitwa Kevin, tuko pamoja kupitia story kibao ambazo of course zinaendelea kutufikia na za entertainment kutoka Bongo na nje ya Bongo pia unazipata hapa hapa. Kwa niaba ya Queen of Social Medias, mimi naitwa Kevin Novot, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Sasa mambo ya Uchebe na Shilole yamehamia kwa ama kwenye ndoa ya producer kutoka WCB ama Wasafi Records, Lizer Classic, ambako mkewe ameamua kushare nasi picha ikimuonyesha kuumia maeneo ya usoni na kwenye jicho na kile ambacho kinachodaiwa kupewa kipigo na mumewe Lizer. And of course mke wa producer huyo aitwaye Bebe Naji ameomba talaka yake na kudai kuwa amekuwa akidai talaka lakini mumewe amekuwa sio mwelewa kwenye hilo. Ameandika hivi: kupigwa hivi eti ndoa? No. We Lizer, nimekuambia private, naomba naona umejitoa akili sasa unataka tuzalishane Instagram, leta talaka yangu please. Babangu mpaka anakufa hajawahi kunipiga hata konzi, wewe nani unipige kofi niwe hivi? Huna adabu Lizer. Kamtag kwenye hiyo post and of course tukaipata, tukaona ni vyema pia tukakusogezea. Hii ni moja ya picha ambazo of course inamuonesha huyu mwanadada ameumia sana na amepigwa eneo la kwenye uso wake, ni kwenye sura kwa maana kwa pembeni kidogo na hata kwenye jicho panaonekana kuvimbia damu, na unafahamu mtu anapokuwa mweupe akipigwa kiasi kikubwa lazima matokeo yaonekane ama kile ambacho kimefanyika kionekane tofauti na kala zingine za watu weusi. Kwa hiyo mke wa Lizer ameomba talaka na hii ni baada pia kushushiwa kipigo, na hii inaweza ikawa ni tukio la pili kwa mwaka huu kubwa mara baada ya Shilole likawa kwake la pili, na inaonekana ni kwa muda mrefu labda haya matukio yalishawahi kufanyika, lakini anapo ama alivyotumia nafasi hiyo kuomba talaka hakupewa, na sasa ameamua kuja kwenye social networks na kutujuza ama kutuambia kile ambacho kinaendelea kwa upande wake dhidi ya bwana wake. Namzungumzia Lizer, producer kutoka pale Wasafi WCB, ambaye kwa kiasi kikubwa amefanya vizuri na anafanya vizuri pia kwenye ngoma kibao, na kwa kiasi kikubwa imeendelea kufahamika kwa hicho ambacho anakifanya. Lakini Bebe Naji mimi nimemfuatilia pia kwenye posti zake. Mara baada ya kuposti hiyo post yenyewe aliamua kuifuta, ambako bado ameandika kwenye biography yake, ameandika Mrs Lizer ambaye ni producer of course, akiwa ametambulisha kwamba yeye ni upande upi alipo, lakini ile posti ambayo aliiposti kuomba talaka kwa sasa hivi haipo, yani ameiondoa, na anaonekana kuwa mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni posti ya siku 4 zilizopita, na kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni kama ameshauriwa ama ameweka kwanza watu waone, baada ya hapo unajua zile zinaitwa temporary posts, baada ya muda mfupi anaifuta na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa ushapu uliokuwepo tumeipata hiyo picha na tunayo na tunashare na wewe kama unavyoona pia nakatiza hapo. Ndio hivyo ambavyo anaonekana Bebe Naji ambaye ni mwanamke mke halali kabisa wa producer kutoka WCB, na kwa kiasi kikubwa alikuwa ni mke halali, na kumbuka Ilikuwa ni kama mwaka uliopita 2019 ambako waliungana of course, na nadhani ilikuwa ni Januari, na ni kama mwaka mmoja hivi, mwaka mmoja miaka miwili kwenye ndoa, na hivyo unaona kwa kiasi gani mambo ambavyo yamekaa na kwa jinsi ambavyo shughuli inakwenda. Sasa sijajua labda nini kimewasibu of course, lakini hichi ndicho ambacho ameshare na sisi Bebe Naj ambaye ni mwanamke wa producer kutoka WCBLizer, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vinasikitisha. Kama hili tukio kweli amelifanya hivyo, linasikitisha kwa sababu tunafahamu matukio kadhaa ambayo yametokea hapa yakakemewa kemewa of course, lakini bado kukawa na haya mengine yanaendelea kujirudia. La Shilole bado halijakatiza vizuri, wakati huu naye pia akiwa anajifariji kwa kuposti baadhi ya picha akiwa na mwamba mwingine, alikuwa ni bonge moja la photographer pia hapa Bongo, sasa hivi ndo anaruka naye, na walikuwa A-Town juzi kati na wakiendelea kula bata maeneo tofauti tofauti, Ngare Sero na maeneo mengine kama hayo, wakishare picha tofauti tofauti, na Uchebe pia akiendelea kuonesha naye pia kuna sehemu anakula bata. Kwa hiyo ni kukomeshana tu, no way out, au sio? Na haya ni moja kati ya mambo ambayo matukio ambayo pia yanatokea, nadhani huwa yanatokea, lakini yakishazidi kama hivi ambavyo unaona paka ameamua kushare na sisi, ujue yamemfika pabaya zaidi. Kwa hiyo lazima tuone jinsi na namna ambavyo tunaweza tukaepukana na haya ambayo of course yanaendelea kuchukua nafasi na kuwa sehemu ya matatizo makubwa pia ambayo yanaendelea kuwakumba dada zetu of course, mabinti zetu wengine, lakini pia watoto wetu na vitu vingi kama hivyo ambavyo vinaendelea kutokea. Lazima tuhakikishe hivi vitu tunaipiga vita sana, kwa sababu sio kitu kizuri, kwa sababu kama inatokea leo kwa mtu kama huyu ambaye of course labda hauko karibu naye, kuna siku itatokea hata labda kwa mtu wako karibu, mwanao ama mtu mwingine kama huyu. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limetokea. Una comment gani kwenye hili ambalo limetokea mara baada ya tukio kama hili ambalo of course sio zuri kuweza kutokea? Na baada ya hapo utaniambia comment yako ni ipi, view yako ni ipi, unatazama nini kwenye hichi, na unafikiri hichi alichokifanya Bebe Naj ni sahihi ama alitakiwa kuendelea kuidai talaka yake chini chini kama ambavyo anasema amedai private, na jamaa ni kama amejitoa akili au kama hataki kuitoa hiyo talaka, and of course ameamua kuja duniani. Unajua Instagram ndo duniani, na ameamua kushare na sisi, na sisi tumeijua, na inawezekana tusingejua na tulikuwa hatujui ambacho kilikuwa kinaendelea before, lakini sasa hivi ni kwamba tumefahamu kwamba inawezekana kuna matukio yalikuwa yanajirudia, lakini uvumilivu sasa umemshinda hivi. Take your time, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari pia nikwambie time nyingine tutakuwa na taarifa zingine pia. Kwa niaba ya Queen of Social Medias, mimi niko hapa na zingine tena kusogezea pia kadiri ambavyo zitakuwa zinatufikia, na ziko nyingi. Of course jana kulikuwa kuna show A Town ya Castle Light and Lock, wasanii kibao waliperform. Kuna matukio kadhaa pia yalichukua nafasi. Kuna tukio la Bill Nass kutokea kama surprise kwenye show. Of course jamaa nakumbuka alimuita Nandy alimuita kama mpiga picha, kwa sababu alikuwa amekaa kwenye kundi la wapiga picha, akaita na momba mpiga picha mmoja, na baada hapo Nenga anapanda akiwa amevaa makoti amejifunika. Sasa kulikuwa kuna vitu vingi, najua unataka kufahamu kwamba kuna nina behind, kuna story kwamba Nandy wamebwagana na mtu mzima Nenga, of course, licha ya kwamba wamevalishana pete uchumba juzi kati tu hapa, lakini kuna taarifa kwamba Nandy alifuma meseji kadhaa pia kwa Billnass, unajua sasa ndo mambo ambavyo yanaenda. Kwa zote hizo pia tutakusogezea time itakavyokuwa inasogea. Till next time,